Mkono Natembeya. Natembeya ni kijana naona mbali. Natembeya ndio mtu ambaye atapeleka Western miaka 50 inayokuja. Natembeya atasimama na nyinyi. Natembeya atawapigania. Ashaanza kuwapigania. Munaona venye anapigwa vita na hii serikali. Yeye pia amekataa hii serikali, wanataka kumuimpeach. Wameanza kuongana huko mamilioni 5 5, wanaonga ma MCA wa impeach Natembeya. Siasa za impeachment, eti kiongozi mzuri akija eneo fulani huyo anatolewa, kiongozi mwingine akija mzuri eneo fulani anatolewa. Hiyo si siasa nzuri. We want the good leaders. Leaders kama George Natembeya. Natembeya anaunganisha Luhya community, anawaambia mwelekeo ni hii. Kuna watu na tumbo zao wako kwenye serikali, kina Mudavadi, kina Wetangula, walienda kule kubargain on their behalf. Hakuna kitu wameletea watu wa Western. Ni familia yao ndo wananufaika katika hii serikali. Natembeya anajaribu kuwafungua macho, lakini watu hawaoni. Vijana wa Western, wamama wa Western, shikeni Natembeya mkono, shikeni Peter Salasya mkono, muone mukiletewa maendeleo, muone mukiletewa mabadiliko. Kwanza kabisa mtu ambaye afaa aende nyumbani ni Atwoli. Atwoli hakuna kitu Atwoli anasaidia na watu wa Western. Yeye kila serikali yuko anaenda kubargain kutumia jina ya watu wa Western, ana bargain, anawadhulumu, hakuna kitu anawaletea, anawaletea Mudavadi, anawaletea Wetangula. Ni nini Wetangula na Mudavadi wameleta Western? Sasa Raila Amolo Odinga amechukua kijana wa Oburu Odinga, amemweka kazi kwa ofisi ya William Samoei Ruto. Mudavadi amefanya nini? Wetangula amefanya nini kwa vijana wa Western? Watu wa Western, amkeni, amkeni. Na mimi nataka kuambia Ali Hassan Joho, waziri, wewe pia amka, njoo na chama chako. Mambo ya watu kukuja unawapigania, unawatetea, unasimama na chama, alafu ikifika wakati wa election ya chama unaambiwa eti wewe ni Mwarabu, unaambiwa eti wewe umetoka Yemen. Wakati Ali Hassan Joho anatumia pesa zake katika chama cha ODM, mbona hawasemi ni Mwarabu? Ile fedha Ali Hassan Joho ametumia ndani ya chama cha ODM, ukipanga Nairobi inafika USA. Amesimama kidete na chama, lakini wabunge wa Nyanza wanampiga vita. Mimi nataka kuambia wabunge wa Nyanza, this time round, kama noma itakuwa noma, kama mbaya itakuwa mbaya. Sisi tutasimama na kijana wetu Ali Hassan Joho, na Ali Hassan Joho ndo atabaki na chama. Hiyo mahesabu munapiga mahesabu eti oh, Raila akijiondoa nyinyi ndio mnabaki na chama. My friend, I'm telling you the truth. Chama itaenda pwani. Chama iliundwa na kabila zote, na Ali Hassan Joho ndiye ameshikilia chama, hata Raila Amolo Odinga mwenyewe anajua. Na nataka kuambia Ali Hassan Joho, kama ni mbaya itakuwa mbaya. Mambo ya kuwa eti wewe pia njoo na chama chako. Wetangula aliingia kwenye serikali na chama chake. Mudavadi ameingia kwenye serikali na chama chake. Ukiangalia Kingi ameingia kwenye serikali na chama chake. Wewe pia njoo na chama chako. Mambo ya kuwa eti mtu anakuja anakutumia kupata mkate, alafu hiyo mkate anakukatia kidogo, hiyo haitawezekana. Njoo na chama chako. Wakati watu wanapiga meza, wewe pia unapiga meza. Wakati watu wanagawanya, wewe pia unagawanyiwa, unapelekea watu wako. Si hii ambayo umepewa peke yako, hata kugawanyia wengine inakuwa ni shida, sababu ni ndogo. Ali Hassan Joho, mambo ya kutumiwa ndani ya ODM achana nayo. Hakuna kitu Oparanya amesaidia nayo ODM. Hakuna kitu Junet Mohamed amesaidia nayo ODM, kando na uwizi. Na hata wakiiba huko hawaleti ndani ya ODM. Ali Hassan Joho peke yake ndiye anasimama na ODM.
Baba akihitaji msaada anapigia Ali Hassan Joho. Kwani hao watu wengine zao zinaenda wapi? Zao zinaenda wapi? Ali Hassan Joho, njoo na chama chako. Tunataka kuona kuwa Pwani 2027 iko na chama chake ambayo inaongozwa na Ali Hassan Joho. Tunataka kuona county assembly zote ndani ambayo iko Kwale, MCAs wote wametoka kwa chama ya Joho. Ambayo iko Mombasa County Assembly, MCAs wote wametoka kwa chama ya Joho. Kule Tana River MCAs wote watoke kwa chama ya Joho. Kule Lamu MCAs wote watoke kwa chama ya Joho. Na hata Kilifi MCAs wote watoke kwa chama ya Joho. Alafu wabunge wote na gavana wote wa Pwani watoke kwa chama cha Ali Hassan Joho. Hapo ndio sasa Ali Hassan Joho utakuwa na uwezo ya kuminyana katika serikali na kuchukua pande kubwa wakati watu wanagawanya serikali. Mambo ya kutumika ndani ya ODM, alafu unaambiwa we ni Mwarabu, unaambiwa sijui Joho amekuja juzi. Wakati wa maandamano, tukirudi nyuma, wakati Gachagua alikuwa anataka kumaliza Raila Amolo Odinga, ile gari ambayo Gachagua alituma maaskari wapige risasi, ile gari ni Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ndiye alipatia Raila Amolo Odinga gari ile ya bulletproof, na hiyo gari iliweza kulinda Raila Amolo Odinga. Saa hii tusingekuwa na Raila Amolo Odinga kama si Ali Hassan Joho. Kwa hivyo wabunge wa Nyanza tunataka heshima, tunataka heshima, muheshimu Ali Hassan Joho jinsi mnavyoheshimu Raila Amolo Odinga. Na hata kama Ali Hassan Joho sasa yuko kwenye serikali, ODM bado iko chini ya Ali Hassan Joho. Hakuna pahali mtapeleka ODM. Nataka kuambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, fanya kazi. William Samoei Ruto, fanya kazi, ile kazi ambayo kuwa ulituahidi. Na hata Raila Amolo Odinga pia wewe umeingia kwenye serikali, tunataka kuona kuwa ile manifesto yako ambayo ulikuwa nao katika Azimio, tunataka uilete katika hii broad based government ianze kufanya kazi. Uliahidi wananchi shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi, ukaahidi kuwa Baba Care inakuja, ukaahidi affordable housing. Tunataka kuona kuwa hizo vitu zinatendeka saa hii, sababu wewe ulitaka urais na saa hii umeungana na William Samoei Ruto. Tunataka kuona kuwa hizo vitu zinafanyika. Kama saa hii SHA haifanyi, tunataka hiyo Baba Care uilete ianze kufanya kazi. Watu wanaumia, watu wanaumia, SHA haifanyi. Watu wanauliza pesa zao zenye zilikuwa NHIF zilienda wapi? Na mtu amekuwa akikatwa mshahara, akikatwa, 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 pesa zinaenda wapi? Rekebisha William Samoei Ruto, fanya kazi, fanya kazi. Na watu wa Central, usidhanie eti watu wa Central wako na wewe. William Samoei Ruto, hata ile ziara yenye ulitembea Central, ile ni kudanganywa, ulidanganywa. Hakuna mtu Central anakutaka. Central inasikiza Riggy G na Central inasikiza Uhuru Muigai Kenyatta. Ile pesa ulipeleka kule, hata mimi ukiletea pesa, ukiniletea, siwezi kataa pesa. Ulienda ukamwaga pesa ya wananchi, ukamwaga Central and nothing changed. Ukaenda na helikopta nyingi na magari mingi kwenda kufungua darasa moja. Surely, Mr. President. Hizo ni nini? Surely, Mr. President. Mahelikopta hizo ni taxpayers, hizo ni tax ya wananchi. Unatumia kiolelaolela kwa msingi ambazo hazina maana. Watu wa Central hawakutaki. Watu wa Central wanasikiza Riggy G. Watu wa Central wako na Riggy G. Au mawaziri ambao umewachukua kwenye serikali ndio wanakudanganya eti bado uko na sauti Central. Eti bado Central unaweza sema na ukasikizwa. Hakuna kusikizwa lolote ambao utasikizwa nao ndani ya Central. Central wanakula pesa yako Na Central wako na mwelekeo yao ambao washapanga. Kwa hivyo William Samoei Ruto, fanyia Wakenya kazi. Tunataka kuona SHA ikifanya kazi. Tunataka kuona watu wa nini hizi manyumba. Tunataka kuona hizi manyumba zenye umejengea wananchi. Tunataka kuona at least hata block moja hivi ukipatia wananchi fulani wakiingia ndani. Watu wamedhulumiwa Mombasa, Buxton. Mulisema ati wakazi wapo ndo watarudi kwa hizo nyumba. Mpaka saa hii hakuna mkazi wa Buxton wa zamani amerudi kwa hizo nyumba. Nyumba zimegeuzwa Airbnbs, nyumba zimefanywa real estate, zimeuzwa, hakuna haki imefanyika, kazi mmedhulumu watu. Tunataka kuona kuwa haki inatendeka, haki inatendeka ndani ya taifa yetu ya Kenya. Asante.